Kuna namna ambavyo nyinyi ya kuchomoka.
Yes, leo Don TV tunaye mzee wa Utopolo ambaye ameendelea kuhamasisha watu kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Juni 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa yuko sokoni anajaribu kuhimiza watu kwamba wajiandae kwa ajili ya dabi, lakini pia wakizodoana hapa na pale na mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hawajaonyesha ile interest kwamba hiyo game watakuwepo au la. Endelea kuenjoy na hii ni Don TV, karibu tuungane na mzee wa Utopolo.
Ndio maana mechi ya tarehe 25 wanasema waitambui. Sasa tuambie, tarehe ishapangwa na vigezo vimezingatiwa na tiketi zishaanza kuuzwa, uwanja Benjamin Mkapa na mama atakuwepo pale. Wasipokuja tunafuata mpaka Bunju. Safari hamna kukimbiana kaka. Kwa watoto wa Mudi watake asitake, mechi ipo, mimi ndo mwenyeji wa mchezo ule.
Bwana, kawasalimie ndugu zako.
Na wako wapi?
Kape hai tu tuondoke.
Ngoja nikawape hai. Wananchi wako wengi hapa. La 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 la. Wewe mambo vipi kwanza jamani? Kwema lakini hapa jamani. Yes. Tarehe 25 tunaua mtu, tunaua mtu. Tunaua mtu. Oya, mambo vipi kaka? Upo? Changamka, tarehe 25 enda kuchukua kombe. Makombe yote lazima tukuse. Tuondoke. Oya, mambo vipi kaka? Upo? Naona ile?
Tarehe 25 mapema.
Mapema tena mechi ya kutangaza bingwa finali. Sema mechi ya kutangaza kombe la Golden nipo. Nimekwambia wewe njoo tusalimiane, unaenda wapi tena?
Wewe mzee wa Utopolo.
Mambo vipi kaka? Upo? Habari za biashara? Biashara zinaendaje endaje hapa? Mambo mengine? I say tarehe 25 wasipokuja Benjamin Mkapa tunaigeuza wiki ya mwananchi, sawa? Kila mwananchi aje Benjamin Mkapa wasipokuja.
Mwananchi.
Alafu waambie wananchi wote muhamasishane, wale wanataka kugomea mchezo waambie hata kwa bakola mechi wanakwenda kuicheza. Kwa wewe asubuhi amka na fimbo, wasipokuja tunafuata Bunju kule, watacheza hata kwa bakola. Unasikia kaka? Tayari nimeshawaambia wananchi kwamba tarehe 25 yuko wewe mnyama.
Huyu atakuwa mnyama huyu.
Mnyama. Tarehe 25 ya timu ulete. Unaona hii bakola? Kwa nini unashindwa kuleta? Unaona hii bakola? Nimekwambia utake usitake utacheza hata kwa bakola. Kwa nini uchezi?
Nyinyi si mligoma?
Mzani umebalance sasa hivi.
Nyinyi mligoma.
Ngoja ngoja, mzani umesha balance.
Umebalance ndio.
Ngoja mmesha ngoja ngoja.
Tumpe nafasi.
Tarehe 8 ulikimbia. Sawa? Tarehe 15 na mimi nimekataa. Kwa mzani umebalance. Wewe ulikataa tarehe 8, mimi nimekataa.
Sababu ya kugoma wewe
Ya kugoma. Wewe ndio ulikataa kuja uwanjani. Mimi sijaleta timu uwanjani bali.
Wewe ulituma makomando watuzuie.
Nani alikuwa ule uwanja wa Yanga ule uwanja wa Yanga ule? Meneja wa uwanja alikuwa anasema alikuwa na taarifa na wewe. Nani yule bodi ya ligi alikuwa na taarifa na wewe. Yanga mwenyewe mwenyeji mchezo alikuwa na taarifa na wewe. Wewe ulivamia tu pale.
Wewe unasusa kama mwanamke.
Nani aliyesusa? Nani mimi na wale susa. Nani aliyesusa? Mimi nilisusa. Sasa hivi ngoja, walosema amepiga simu anasema simu sio Ngo nimekuwa bwana.
Kamchape mbuzi.
Dabi iko pale pale. Wewe mwananchi mwingine huyo hapa, ngoja nimhamasishe mwananchi mwingine. Wananchi tuko wengi. Katika sokoni la Stereo huku Yanga tupo. Mambo vipi kaka? Kama kawaida upo? Hebu ambie kwanza kuelekea mechi ya tarehe 25 kwanza.
Lazima mtu afe.
Lazima mtu afe. 5 ama 7 tunaongeza pale. 7. 7. Sasa nimesikia watoto hawachezi. Sasa dawa yao unaona fimbo hii.
Ya kutosha.
Nimekwambia sasa tarehe 25 njoo Benjamin Mkapa na fimbo kwamba asipokuja tunawalazimisha watacheza hata kwa bakora. Wewe unasema hey, watacheza hata kwa bakora. Sawa eh? Bwana, tushakubaliana huku kwamba tarehe 25 watacheza hata kwa bakora. Wewe unasemaje?
Simba anaingia.
Simba yuko wapi? Simba mnyama au? Kwa hiyo bwana hamasa zinaendelea kama kawaida.
Mzee Utopolo. Sawa, tuna
Tarehe 25 watacheza hata kwa bakora. Yaani mechi imeshaisha, wazungu wanakuambia game is over. Tunakwenda kuwapa dawa. Wazungu wanaita is a cure. Kaka, hii si usikose. Mechi hii huyo unamuona huyu? Siku yuko wapi? Ah, mambo vipi? Mbavu nene. Huyu sasa namkumbuka yule jamaa mchezaji alikuwa
Vipi kaka?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Timu naleta.
Kama kawaida. Lazima tulete.
Lazima mlete.
Timu wao tu kama wanaogopa waogope.
Wao.
Na wao wataleta kwa sababu viongozi wao wamekubali kuleta timu.
Ndio.
Mashabiki wanapiga tu kelele. Mangungu mwenyewe anasemaje? Kwa hii timu ni timu ya mpira. Kama timu ya mpira tarehe ishapangwa, tukacheze Mpira.
mpira.
Kwa hakuna kukimbia.
Kwa unaona sasa.
Tunamaliza sasa mzee Utopolo.
Ndio.
Bana, wito wako wa mwisho kwa mashabiki wa Yanga?
Kwanza wito wangu kwangu kwa upande wa kwetu sisi ambao sisi wenyeji wa mchezo huu kwamba niwaambie mashabiki kupitia Rais yote Tanzania kwamba mchezo uko pale pale tarehe 25 saa 11 tukusanyike kwa wingi. Maana mechi hii nikiangalia kwa jicho langu la tatu, macho yangu ya nyama, naona watoto wa Mudi wanakwenda kuigomea. Kwa hiyo mechi hii itakwenda kubalance upande mmoja tu, na maana tutajaa sisi tu. Kwa hiyo niwaombe sana chonde chonde kupitia Mavala TV. Naomba tukutane siku ya tarehe 25, siku ya Jumatano Benjamin Mkapa, kwamba tunajaa kwa wingi, tuhakikisha uwanja ule unakuwa full house. Ndio mechi kwenda kukabidhiwa kombe la Golden Knife. Na tukiona tumejaa kwa wingi pale Benjamin Mkapa, badala ya kuwa dabi tunaigeuza kuwa wiki ya mwananchi, na wasisahau na fimbo. Yani tarehe 25 mwananchi amka asubuhi na mapema, jipigilie jezi kama una jezi ile ambayo ya msimu uliopita iliyoandikwa hapa mara 30 ubingwa mara 30. Kwa hiyo jipigilie ile, ila tukikunywa mtoto wa Mudi tarehe 25 kwamba tunatangaza kombe la mara 31. Kwa chonde chonde, mimi Rais wa Tanzania niwaombe sana mashabiki zangu, naomba tukutane ili si swala tusiangushane jamani, tujaye kwa wingi Benjamin Mkapa mpaka hao FIFA kama atakuwepo akishuhudia dabi hii zile ya watoto wa Mudi ambao nyinyi mnasema dabi, mimi naona kama naenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Tuje kwa wingi. Nakwambia Benjamin Mkapa iwe full house mpaka upepo ushindwe kupita. Mwananchi kata, ila usisahau fimbo.